Natumai kwamba mradi huo utafanywa halahala ili wapate suluhisho. Kufuatia kuangaziwa kwa mwanafunzi mmoja na runinga ya KTN News ambaye alikosa kujiunga na kidato cha kwanza kwa muda ambao ni wa mwaka mzima hivi, hatimaye bahati imemfikia baada ya katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli kugharamia masomo yake. Mwanafunzi huyo kwa jina Maulid Ramadhan tayari amejiunga na shule ya upili ya St Ignatius Mukumu katika kaunti ya Kakamega. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Sylvester Shoya aidha amemhakikishia kwamba mahitaji mengine yatashughulikiwa na shule.
Huyu ni kijana ambaye alifanya mtihani mwaka wa 2021, amekaa nyumbani mwaka mzima because hakuwa na school fees. Tuko na furaha kubwa sana, amewezeshwa kuingia jana kupitia usaidizi wa Mheshimiwa Francis Atwoli, the court secretary. Nataka kumshukuru sana kwa sababu ni kijana ambaye angekuwa nyumbani angepoteza masomo yake. Mheshimiwa Francis Atwoli amelipia school fees ya miaka yote 4. Kijana sasa anasoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Hiyo pesa haitoshi mahitaji ingine. Sisi kama shule tumejaribu kuingilia ndani tuhakikishe kuwa tumepeana support ya hiyo vitu vingine ambayo inahitajika kama mwanafunzi ili akuwe na masomo mazuri, asiwe wa kusumbukana.
Nimefurahi kuingia shuleni. Imekuwa mwaka mrefu sana nikiwa nyumbani. Namshukuru Mungu kwa kunisaidia nikuje shuleni. Namshukuru principal, namshukuru Bwana Atwoli kwa kunisaidia kuja shuleni, na nafuraha na naamini nitasoma na sitawaangusha.
Na bila shaka ni hatua yenye mshiko mkubwa sana, katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli. Tukiendelea.